Wengi katika vikosi vya kijeshi vya Kiev wanahofu kuwa kukoma kwa msaada wa Marekani chini ya utawala ujao wa Donald Trump kutaiweka Ukraine katika hatari ya kushambuliwa na Urusi, hasa huko Donbas. Afisa mmoja wa ulinzi wa Ukraine ameieleza tovuti ya Financial Times FT kwa sharti la kutotajwa jina. Trump ameendelea kusema kuwa Ukraine haiwezi kushinda dhidi ya Urusi kijeshi na amemkosoa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama muuzaji bora zaidi katika historia. Ameashiria pia kuwa ataacha kuifadhili Kiev. Kwa upande wetu, msaada kutoka Marekani ni swala la maisha na kifo, chanzo kingine cha kijeshi kimesema, kikionyesha wasiwasi mkubwa juu ya uwezekano wa Trump kusita kuendelea kutoa msaada. Hadharani, maafisa wa ngazi za juu wa Ukraine wanaonekana kuwa na matumaini. Zelensky alimpongeza Trump kwa ushindi wake wa kuvutia katika uchaguzi na kueleza imani yake katika uongozi wake. Tunatarajia enzi ya Marekani yenye nguvu chini ya uongozi thabiti wa Rais Trump, alisema, akiongeza kuwa mbinu ya Republican inaweza kusaidia kuleta amani ya haki kwa Ukraine karibu. Zelensky alizungumzia mkutano wa Septemba na Trump huko New York, akibainisha matumaini yake kuwa rais mteule ataunga mkono kile anachokiita mpango wa ushindi dhidi ya Urusi ambao unahitaji msaada wa ziada wa Marekani, ombi ambalo linaweza kukutana na upinzani kutokana na msimamo unaotarajiwa wa Trump. David Arakhamia, mkuu wa chama tawala cha Servant of the People bungeni, alikubali changamoto zinazoweza kuja, lakini alipendekeza kuwa ushindi wa Trump unaweza kuunda mwelekeo mpya katika uhusiano wa Marekani na Ukraine, FT imeripoti. Olga Stefanishina, naibu waziri mkuu wa Ukraine anayeshughulikia masuala ya uhusiano na Ulaya, kwa mujibu wa taarifa yake, alieleza mtazamo kama huo, akisema kuwa Trump anaweza bila shaka kuleta msukumo wa kisiasa kwa manufaa ya Kiev. Kwa mujibu wa matamshi ya awali ya Trump, mbinu yake inaweza kuwa tofauti sana na ile ya rais wa sasa Joe Biden. Kiongozi huyu aliyewahi kuandamwa na mashtaka mwaka 2019 baada ya kudaiwa kumshinikiza Zelensky kumchunguza Biden na mwanawe Hunter, awali alisema kuwa angekomesha mapigano ndani ya saa 24, akisema kuwa anamfahamu Zelensky vizuri na anamjua rais wa Urusi Vladimir Putin vizuri zaidi. Trump alieleza mbinu aliyopendekeza kumaliza mzozo huo, akiambia Fox News kuwa ningemwambia Zelensky basi tena, lazima ufanye makubaliano, huku akidokeza kuwa angeweza kutumia msaada zaidi kama njia ya kumshinikiza Putin kuingia kwenye mazungumzo. Wasiwasi miongoni mwa wanajeshi wa Ukraine unakuja baada ya miaka ya msaada mkubwa kutoka kwa utawala wa Biden ambao umeahidi mabilioni ya dola kwa msaada wa ulinzi na kiuchumi kwa kile ambacho baadhi ya sauti kutoka Moscow zinaita vita vya mawakala. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.